Walikuwa hawacheki mama. Wauguzi nimewaita wakazinda, walipokuona wote wamepata faraja. Makofi na vigelegele kwa muuguzi mkuu wa mkoa. Ana neno la kusema, naomba tumkaribishe aweze kusema neno. Karibu sana mama.
Wauguzi safi! Wauguzi safi! Jamani, kwanza mmependeza. Hongereni sana. Leo wengine mpaka nataka kuwasahau. Lakini nimefurahi kuwa pamoja nanyi. Hongereni sana sana kwa sherehe nzuri. Hongereni sana, jipigieni makofi.
Makofi kwenu wenyewe jamani.
Awali ya yote niseme nashukuru Mwenyezi Mungu kuwepo pamoja nanyi hapa. Nilikuwa na majukumu mengine, nadhani wenzangu wanafahamu. Kwa hiyo tumemaliza tukiwa tumechelewa, lakini nikasema siwezi kuangusha wanakahama. Nimefurahi sana, lakini pia ni siku muhimu kwetu sisi wauguzi kwamba kila tarehe 12 ya mwezi wa 5 huwa tunaadhimisha kumbukumbu ya mwanzilishi wa uuguzi duniani, Florence Nightingale. Kwa hiyo huwa tunajumuika, tunafanya mambo mbalimbali, lakini lengo hasa ikiwa ni kuenzi taaluma yetu ya uuguzi. Uuguzi safi!
Safi.
Jamani, tunaipenda taaluma yetu na mimi naipenda taaluma yangu. Anayesema naipenda taaluma yake aseme oyo.
Oyo.
Watu tulipenda uuguzi kwa sababu mbalimbali.
Ehe.
Niwape siri.
Lete mama.
Muuguzi msafi, very smart, anapotembea chacha.
Ehe. Bwana wewe.
Kipindi hicho nguo nyeupe na kiapu kichwani.
Mama wewe.
Mimi moyo wangu nikasema hapa ndo penyewe.
Yalla.
Lakini wapo walioingia uuguzi kwa sababu mbalimbali, lakini kikubwa ni ule moyo wa kuhudumia watu.
Ndiyo.
Kwa hiyo basi, kwa kifupi tu ni kwamba nimekuja hapa angalau kuwatia joto wauguzi wenzangu, lakini lengo hasa ni kuenzi ile siku yetu ya uuguzi kwa kumuenzi yule mwanzilishi wetu Florence Nightingale.
Ndiyo mama. Ndiyo mama. Safi sana.
Asanteni sana.
Makofi na vigelegele kwa muuguzi mkuu wa mkoa. Taratibu DJ umrudishe aweze kwenda. Mama nipo huku mama.